Kiboko ya wachawi kwa mujibu wa serikali
Kiboko ya wachawi yule namuonaga kwenye ya kijamii.
kwenye mitandao kanisa limefungwa lile.
Mm.
Limefungwa kanisa na wafuasi wa kanisa lile juzi walikuwa wanaandamana wenyewe wanamtaka kiboko yao, na taarifa zinasema kwamba Kiboko hayupo hapa nchini, yupo Kongo.
Mm. Ah.
Kumbe ni raia wa Kongo.
Mm. Kiboko ya wachawi raia wa Kongo sio hapa.
Ni raia wa Kongo.
Eh.
Lakini sababu ambazo za kufungiwa kwake ni zimetajwa kwamba anatoa mafunzo ya kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila na desturi na utamaduni wa Kitanzania.
Mm. Eh.
Serikali madai iliyotoa hayo. Na madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni.
Ndio. Mazabauni hapo.
Yani manake madhabahuni anadhalilisha watu, mahubiri ya kudhalilisha.
He. Kwani dini ya sasa hivi imekuwaje jamani?
Lakini kutoa mahubiri chonganishi,
Ah.
na kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana ya tuhuma za uchawi na ushirikina.
Wanaambiwa wakawaue.
Yani kwamba bwana, yani kwamba yani kama hiyo ndaka huo ndio maana muue, ndio maana dida tunasemaga hata si wenyewe ramli ni haitakiwi, unajua zile.
Ukimwona mchawi muue. Mm.
Sasa kwa hiyo hizo ndo tuhuma kwa kafungiwa.
Mm.
Lakini
Wachunguze na mengine, maana kuna wengine maskini wa ukweli, lakini kuna wengine wanakuja tu jamani.
wengine wa kweli Lakini wanasema kwamba kitu kingine alikiuka kanuni kwa sababu alikuwa anatoza kiwango cha shilingi 500,000 kwa kila muumini ukitaka kwenda kuonana naye ni shilingi 500,000.
Mimi sielewi sasa. 500,000 kumuona ule nani, jamani, dida mdomo mkoma kelele we.
Kiboko. Yani si ndio hivi dida naingia, si ndio nakuja kukuona wewe hapo. Yani nakuja hivi sasa. Shafika.
Mimi ndo nani sasa?
Wewe ndo mtumishi sasa.
Wewe mbona unanisaki zako na usikae wewe kwenye utumishi, mimi niwe.
Yeye ndio hivyo, wewe ndo mtumishi hapo, ndo nakuja.
Wewe mimi ndo nani sasa huyo kiboko ya wachawi? Mimi sasa kwani usiwe wewe, mimi ndo nimekuja.
Mfano.
Wewe mfano huo vipi bwana wewe?
Kwa dida hapo nikifika, nimekaa tu kwenye ofisi yako 500 kwanza.
Nilionayo yananitosha baba.
Kwa hiyo nikishatoa 500,000 ndo unaniombea.
500,000.
Kwa mujibu wa serikali.
Sasa nimekuja na matatizo. Matatizo yangu hata hayajaisha nikupe 500,000.
500,000. Yaani hicho ndo kiingilio.
Sasa jamani, huyo ni Mungu yupi?
Sasa hicho ndo kwamba ukitaka kwenda kumuona ni shilingi 500,000 pesa no, maana hata hivyo kuna ule nani maombezi ya pamoja pamoja na waumini wenzako wa kanisa, alafu kuna ile ya kwenda kumuona wewe mwenyewe.
Personal. Na kuna yale wewe mwenyewe.
Kwa kitendo cha kwenda kumuona yeye mwenyewe.
500,000.
Yaani mkae wenyewe muongee kwa siri.
Kumi kumi ngapi hizo? Na anakutibia humo humo ndani
Anakuombea hapo 500,000 ndo bila 500,000 ufanye maombezi uweze kuonana naye. Utasubiri Jumapili.
kwenye watu wengi na mpaka napo akuone.
Mpaka kuone.
Aya bwana, Mungu atunusuru kwa kwetu tunakoenda.
Umenielewa vizuri dida? Kwa hiyo ilikuwa ni shilingi 500,000. Na hii nimeiona sana. Kuna mama mmoja hapa natafuta sauti yake na alikuwa anaelezea kwenye kanisa jingine. Alienda sasa na mama naye aliongeza chumvi au ndo hivyo.
Inawezekana sasa mtu ataongeje kitu ambacho hakipo. Hasa mimi nasema hivi,
Mama unaambiwa huyu mama alikuwa anasema alienda na 100,000. Akawa anawekwa nyuma nyuma, akamwambia hoja tu wewe wenzako wanatoa 500,000, utakwanzaje wewe 100,000?
maskini sasa una shida, unaenda kumfuata mtu kama pasta akuombea na kutoza 500,000, shida zako ukamlilie nani?
Kwa baadaye
So unamwamini kwamba yule ni mtu ambaye Mungu amempa kibali cha kuja kukusaidia wewe. Sasa wewe tena unaenda unaniambia nikupe 500,000. Mimi mwenyewe hapa nimekuja huko unakuta labda nimeungaunga mwana.
Huyu bwana alikuwa anaitwa mchungaji Dominic Kashoks Dimbwe almaarufu kama Kiboko ya Wachawi.
Ya wachawi.